Kuna baadhi ya watu husumbuliwa na tabia ya kutafuna kucha, wakiwemo watoto pamoja na vijana, hasa hasa wanapokuwa wametulia au kukosa kazi ya kufanya, na hali hii huwasumbua kadri wanapokuwa na hatimaye kuacha. Wataalamu wanasema hakuna sababu ya moja kwa moja ambayo hupelekea mtu kutafuna kucha, ila kuna sababu ambazo huweza kuchangia tabia hii kama vile msongo wa mawazo, kukosa utulivu, wasiwasi pamoja na kuhusishwa na matatizo ya akili. Tabia hii huchukuliwa kama ni starehe, lakini ni tatizo kubwa na kuleta madhara kiafya na kimuonekano. Unapokula kucha unaweza kuwa kwenye hatari ya kupata fungus, hasa kwenye nail plate. Pia husababisha magonjwa kutokana na vimelea kama vile bakteria pamoja na virusi kutoka kwenye kucha kwenda mdomoni. Unaweza kusababisha madhara kwenye meno kama vile meno kuchimbika, mpangilio mbaya wa meno kujitokeza na kuathiri ufizi. Pia husababisha michubuko mdomoni kwenye fizi za meno. Kumeza kucha zilizong'atwa zinaweza kuongeza hatari ya maambukizi tumboni. Hivyo basi, kwa mwenye tabia hii aweze kuepukana nayo mara moja, kwa sababu kitendo cha kutafuna kucha ama kukata kucha kwa mdomo sio kizuri na ni hatari kwa afya yako. Mwandaaji wa makala hii ni Khairat Nassor, ikisumuliwa nami mtangazaji wako Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.